Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na mimi niwaambie tu kama mara ya mwisho Azam Complex kujaa uwanja ukapendeza, mara ya mwisho ilikuwa 2013, ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Ndio mara ya mwisho ule uwanja ukajaa ukapendeza. Tunakwenda kuujaza tena baada ya miaka 7, kuujaza ukapendeza, yani kila sehemu watu wakakosa pa kukaa. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya Power Dynamo pale Azam Complex, Simba Sports Club tuna program yetu maalum. Mechi hii tunaitumia kama maandalizi kuelekea mechi yetu ya Super League. Azam Complex ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kufanya mazoezi pale ili utengeneze kitu. Na hapa nazungumzia zaidi kwenye eneo la ushangiliaji. Mara kadhaa tumejaribu kufanya nini ile kushangilia kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inashindikana. Sasa Benjamin Mkapa uwanja mkubwa, kwa hiyo watu wakiimba hapa wasikiki, yani kama unajiimbia mwenyewe tu chumbani. Sasa Azam Complex ule uwanja ni mdogo. Sasa tunataka tukajaribu kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuimba uwanja mzima. Kwa hiyo katika mechi hii pamoja na mambo mengine ambayo yataendelea, lakini kwenye maeneo ya majukwani huku Simba Sports tutatumia platform hiyo kujiandaa na namna ya kushangilia kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa katika mechi hii kutakuwa na kitu maalum cha ushangiliaji. Kwenye jukwaa la mzunguko lile la upande huu ambao unatazamana na VIP, pale litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba la kuimba kwa pamoja. Tukifanikiwa kuimbisha Azam Complex yenye watu 7,000, tutaweza kuimbisha Benjamin Mkapa yenye watu 60,000. Kwa nini tutafanya siku hiyo? Upande huu ambao tumeuchagua ambapo ni mita 100 kutoka kwenye goli kwenda kwenye goli ni mita 100, pale tutapanga watu maalum wanaitwa choir masters kwa ajili ya kuwaimbisha mashabiki wote, na haitochukua muda mrefu. Itakuwa ni zoezi la dakika 2 tu ili tuone ni kwa namna gani watu wetu wanaweza kurespond. Unajua kuna mtu anakaaga mpirani, rafiki yangu, utafikiri zile hisia zimekatwa, yani ametulia, yani kama hakuna kinachoendelea. Sasa wale watu wa design hiyo hatuwahitaji kwenye hili jukwaa la pembeni huku. Na ile jukwaa hili kulielewa vizuri tunalita jukwaa la zaka za kazi. Kwa kwenye jukwaa la zaka za kazi ndo mwenye uwanja. Kwa hiyo kwenye jukwaa la zaka za kazi hili tunataka tukae watu wa kazi ambao watashangilia mwanzo mwisho. Na dakika 2 tu, tukifanikiwa kwa dakika 2 kwa pamoja kuimba na kushangilia, basi project yetu itakuwa imefanikiwa pakubwa na tutakwenda kuimplement hiyo Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo. Nini tutafanya? Lile eneo lina mita 100. Kwa hiyo kila baada ya mita 20 atakaa mtu kwa ajili ya kuwaimbisha watu. Na hapa niwaambie wale mashabiki wetu wa Simba Sports Club, halitakuwa zoezi la kucheza. Unajua kucheza wana style zile wanafahamu watu wachache. Hili litakuwa zoezi maalum la kuimba na kurukaruka. Kwa experience ambayo nimeipata kutoka kwa wenzetu, nikisema wenzetu hapa nazungumzia Wydad, Al Ahly, Raja, hao ndio wenzetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa experience ambayo nimeipata ama tumeipata kutoka kwa wenzetu hao niliowataja, wenyewe kwanza wanaimba, pili wanarukaruka, tatu wanapiga makofi. Hawachezi. Sisi tunacheza sana style na nini na nini. Sasa zile ni sio rahisi sana kumshawishi mtu ambaye hajui style zenu aje aungane na nyinyi. Kwa hiyo safari hii nitakachokifanya kikubwa ni kuimba, kutoa mlio ambao itakuwa ni nyimbo nyepesi sana, inajirudia. Ni mwendo wa dakika 2 tu, basi zoezi imeisha, watu wanakaa kuendelea na maisha. Kwa hiyo kwenye mita 20 za mwanzo atakaa mtu mmoja anaitwa Al-Qaeda na kipande chake. Jukumu lake itakuwa ni kuamsha watu tucheze kwa pamoja. Mita 20 ya pili inayofuata atakaa mtu anaitwa King Vuvuzela kwa ajili ya kuamsha watu wa kipande hicho kuimba na kushangilia. Mita ya tatu inayofuata 20 nyingine Atakaa mtu anaitwa Kisukari kutoka Mpira na Maendeleo kwa ajili ya kuimba na kushangilia. Mita 20 inayofuata inakuwa 80 hiyo, mita 4 hiyo, mtu wa 4 huyo. Atakaa mtu mmoja anaitwa King Faida kwa ajili ya kuwaimbisha watu wa pale. Alafu mita 20 ya mwisho unakamilisha mita 100, anakaa mtu mmoja ama kundi moja linaitwa Malaika Band. Wana vuvuzela moja kubwa hivi, akilipiga kama tarumbeta lile, akilipiga lile, likipigwa kutokea hapa mpaka Msongola watu wanasikia. Na anapajua Msongola? Ah, mmeguna kwa pamoja, hatukubaliani. Mmeelewa eh? Bas, au Malaika Band wana hatari. Na mkitaka kuamini njoeni Azam Complex tarehe 1. Kwa hiyo tutakuwa na muda maalum, sio muda wote wa mchezo. Tusidanganyane kwamba tunaweza kuimba muda wote. Bado hatujafikia capacity hiyo, lakini lazima tuanze mdogo mdogo. Kwa hiyo kwenye jukwaa hili maalum la Zaka za Kazi tutakuwa na hilo zoezi maalum la kuimba na kushangilia. Na hapo sasa nyimbo yetu ambayo tumechagua ambayo itatuwezesha kuimba kwa pamoja inaimba hivi: nilidhani wana, alafu watu wote wanasimama wanaitikia. Huyu mtu wa chini hapa anaanzisha, watu wanaitikia, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, napiga miguu chini, natulia, wameatimba, kanyaga chini kuna sababu, kanyaga chini kuna moto. Acha nionyeshe ndugu zanguni, haya mambo yaenda kwa vitendo. Kanyaga chini kuna moto. Kwa hiyo watu tunakuwa tumesimama hapo kwenye jukwaa la Zaka za Kazi, tunaweka mkono, na hii ndio alama yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kanyaga chini kuna moto, uwanja mzima tunafanya hivi. Sasa pale Azam Complex kuna mabenchi lakini wanapangwa kuweka viti. Kwa hiyo ya mbao hamna shida. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka. Mbona dakika hizi tukifanikiwa hilo kwa dakika 2 kucheza kanyaga chini kuna moto huku tunaruka ruka, basi hiyo program itakuwa imefanikiwa, na tukitoka hapo tunaelekea kuienda kuifanya kwa ukubwa wake kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga. Mwendo wa dakika 2 tumemaliza, watu wanakaa. Lakini wakati huo huo kwenye jukwaa hili tunataka kulifanya ile jukwaa linakuwa jekundu. Kwa wale watu wote ambao wana yale mamoshi, sio kama yale ya Raja ambayo yanaingia mpaka uwanjani. Haya ni ya kwetu sisi ambayo tunayapulizia katika majukwaa yetu. Ule uwanja wote unakuwa mwekundu kwenye jukwaa lile. Yote haya ni kutengeneza hamasa, lakini kumtisha Power Dynamo. Yaani Power Dynamo lazima akiri kwenye moyo wake na nafsi yake kwamba amekutana na watu wasiokuwa wa kawaida katika Afrika hii. Lazima tuwapelekee moto ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na sisi tunakwenda Azam Complex kufanya kazi kweli kweli. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwenye kumalizia, tunafahamu kwamba watu wote hatuwezi kwenda Azam Complex. Na kwa mantiki hiyo basi, Simba Sports Club kwa kushirikiana na wabia wetu kwa maana benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB tumeweka maeneo maalum yanaitwa Simba Fans Zone, ambayo sasa hayo maeneo watu watakwenda kuangalia mechi. Nimewapa takwimu hapa, mechi iliyopita ya kama hii ya Diagosto watu 40,000 waliingia uwanjani, lakini leo wanaingia watu 7,000 pekee. Takriban watu 30,000 wanatamani kwenda uwanjani, lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya limit ya uwanja. Hawa watu wote 30,000 wa Dar es Salaam tunawapeleka wapi? Tumewaandalia maeneo maalum yaitwayo Simba Fans Zone, ambapo watu watakwenda kuangalia mechi hapo kwa pamoja. Kutakuwa kuna shughuli nyingi, lakini shughuli kubwa, wale wote ambao watahitaji kujiandikisha kufungua akaunti za Simba aidha CRDB ama NMB, watu wa huduma watakuwa hapo hapo, huku wanaangalia boli kwenye TV kubwa. Yani yule ngoma utakuwa unamuona kama nyumba hivi, kwa sababu TV si kubwa ile, anakuwa amejaa pale. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutoa maeneo ambayo tumeandaa sisi kama Simba kwa ajili ya mashabiki wetu kwenda kupata hiyo burudani. Lakini hata mikoani, kama una TV kubwa, na hapa lazima tuzingatie, kama una TV kubwa na TV ya kisasa, Tuambie, tukutangazie kwamba watu wanasimba waje hapo kuangalia mpira na wanasimba wenzao. TV lazima iwe kubwa, yani TV lazima iwe watu waone, sio ka TV kadogo namna hiyo, unamwona mchezaji mpaka unamchungulia. Yani mchezaji wa Simba anatakiwa aonekane kwenye TV kubwa. Kwa hiyo kama una TV kubwa huko mkoani, tuambie bana, mimi hapa nina eneo langu linaitwa Lokoma, ehe, naomba watu waje. Tunakutangazia, watu wanakuja kuangalia mechi hapo, maisha yanakuwa bulbul. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali, karibuni. Naam, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka Lokoma TV.
Ndio.
Unyama. Kwa majina naitwa Isike Fredi kutoka Lokoma TV. Nina swali moja, lakini hili la pili sijui tutaita swali ama ushauri itakavyokaa. Umetaja wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya Jumapili tarehe 1. Umemtaja Inonga, umemtaja Aishi Manula na Kramo. Lakini kwa Aishi Manula na Inonga Baka umewataja mpaka wakati ambao tutegemea kwa kurejea uwanjani. Lakini kwa Kramo tujasikia ukisema kwamba daktari ametanabaisha, tutegemee wakati gani atarudi kunyasi.
Okay.
Lakini swali la pili, jambo langu la pili laishia hapo ulipomalizia wewe mazungumzo kwamba kuna zone ambazo mtazitenga ambazo zitakuwa ni maalum kabisa. Mashabiki wa klabu ya Simba popote walipo Tanzania nzima watasema namna gani unaweza kufanya hichi kitu. Labda mimi nawaza tofauti na hivyo ulivyosema, naongezea mawazo.
Karibu.
Kwa Dar es Salaam ilikuwa kubwa, kwa nini klabu ya Simba na uongozi wake mzima haukuona kuna maeneo inabidi uyachague kwa unyeti wake? Tunajua Mbagala, Kigamboni, sijui Mbezi ni maeneo ambayo kwa asili yana umati mkubwa sana mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa nini tayari klabu ya Simba isingeenda wenyewe kule moja kwa moja na kuweka TV makubwa na kuratibu vizuri kupitia hao wabia wako, wabia wenu, ili jambo liwe na ukubwa mkubwa zaidi? Kama Mbagala tutakutana labda pale Mbagala Zakhem, lakini watu wa Gongo la Mboto tutakutana sehemu fulani, watu wa Mbezi tutakutana sehemu fulani, watu wa Temeke hiyo. Yani mimi kitu kwamba nyinyi mnaweza mkaenda kwenye eneo kubwa na kupata ma TV makubwa mnayoyataka Niishia hapo.
Okay. Sawa. Fupisha, fupisha, fupisha. Ndefu sana hiyo. Ehe. Mwingine?
Mimi naitwa Ali Mzuri kutoka Jumbe Sport. Semaji, kwanza hongereni kuelekea katika mchezo wenu.
Asante.
Nataka kufahamu umesema kikosi kimefanya mazoezi leo pale Chamazi. Nataka kufahamu hali ya kikosi ikoje kuelekea katika huu mchezo. Hiyo swali langu la kwanza.
Ulilala nini?
Hamna. Swali langu la pili, ningetamani kuona ukirejea hiyo nyimbo ili kwa wanasimba ambao hawajapata kusikia waisikie vizuri.
Ah! Kanyaga chini kuna moto.
Ukirejea vizuri.
Umefanikiwa. Mwingine?
Asante, mimi naitwa Alhaji Zuberi, natokea Ayoma TV.
Alhaji Zuberi.
Msemaji, umewashawishi wanasimba kuja na yale mafashifashi mekundu kwa ajili ya kuibadilisha atmosphere ya Chamazi, lakini kumbukumbu zangu zinakumbusha kwenye baadhi ya michezo ya kimataifa msimu uliopita, mashabiki walikuwa wananyang'anywa yale, wanawasha, wananyang'anywa. Nafikiri za kombe la shirikisho kipindi Young Africans anacheza wananyang'anywa. Pengine kwenu hili mmefanya mawasiliano vizuri na watu wa usalama na shirikisho kwa ujumla ili kuona namna gani si ikatokea kadhia hii?
Swali zuri. Swali zuri. Tumaliza eh? Tukibutua tukibutua. Haya bwana Msabaha. Uliza tu.
Afadhali katika siku za karibuni Yanga amekuwa akiutumia sana ule uwanja wa Chamazi, jambo ambalo limewapelekea kama kuuhodhi, kama wanauweza hivi, kama wanamudu kupata matokeo wakiwa pale, na kitu hichi kama kimeweka hofu hivi kwa baadhi ya wanasimba, wanaona kama ule uwanja wa Yanga. Mmejinasibu vipi? Mmeweka mikakati vipi kupata matokeo katika uwanja wa Chamazi ambao kama sasa hivi unaonekana ni uwanja wa Young Africans?
Okay. Mchopa, una swali bwana?
Maswali yameisha.
Ah, sijakuzoea hivyo bwana. Eh? Haya bwana, tukianza na issue ya majeruhi, ni kweli tumesema Aishi Manula mwezi wa 10 anatarajiwa kurejea kikosini. Inonga Baka ana takriban wiki moja na nusu kuweza kurejea. Kwa upande wa Kramo, yeye hatukusema anarejea lini kwa sababu ya unyeti wa majeraha aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo madaktari wamejipa muda kuweza kumtibu ili aweze kupona zaidi, kwa sababu ameshatibiwa akapona alafu akaumia tena. Kwa hiyo lazima madaktari wajipe muda wa kutosha ili kumtibu na kumaliza kabisa tatizo, sio kupoa, kumaliza kabisa tatizo. Ili atakaporejea kuja kuitumikia Simba arejee akiwa ana utimamu wa 100%. Kwa hiyo hawakutaka kurush kutengeneza estimation ya kwamba atapona muda gani. Badala yake wamejipa muda wa kumtibu kikamilifu ili akirejea arejee. Inonga ni rahisi kuestimate muda kwa sababu ni kidonda. Kwa kidonda unaangalia namna ambavyo kinaendelea, namna ambavyo kinakauka, una set muda. Aishi Manula ni operation ambayo imefanyika ambapo ni rahisi vile vile kuseti muda. Lakini kwa huyu ambaye aliumia akatibiwa akapona akaumia tena eneo lile lile, nahitaji muda zaidi wa madaktari kutibu ili watakapotoa muda uwe muda wa kweli na huyo mtu asirejelee tena kupata maumivu ambayo ameyapata. Kuhusiana na swala la kuweka big screen, Simba yapo maeneo ambayo tume identify Simba Fans Zone, lakini kwa sasa kuyatangaza ni mapema. Zipo logistic ambazo zinamalizikia. Kuanzia kesho tutaanza kufyatua bana, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa. Lakini yapo maeneo ambayo tayari ni ya watu ambaye ana uwezo wa kuhodhi mashabiki kwenda kuangalia boli. Hao tunawakaribisha kuanzia leo, watuambie tumkusanyie wana Simba wanapopatikana. Hali ya kikosi iko shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wako timamu, wanamzuka na wana ari ya kutosha na wana ile hamu ya kwenda kucheza mchezo huo ili waende wakatimize azma yao. Kwa hiyo kwenye hali ya kikosi iko shwari shwari kabisa. Alhaji muuliza kuhusiana na mafashfashi yale. Yale mafashfashi yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo ni moto kabisa, ukiwasha hivi ni moto kabisa ambao hauzimiki mpaka uzime na maji na vitu kama hivi. Yale ndio ambayo hayatakiwi. Haya ambayo sisi tunayazungumzia ni ule moshi ambao ukiwasha pap una